Sometimes ningependa hata tuongee as vile tulishajuana in person, umekuja kwangu nini, nimekukaribisha. Then when uli get back to Germany, ulinieka hiyo fear ya kuget back to you. That's why nilikuwa na kuepuka sana. According vile ulikuja ukarudi, the things you said, and sincerely uliona story ya Otuoma was genuine, so I think ulinipush away, that's all, but sikushika anything. Unajua saa zile unahitaji msaada kwa mtu, huwa unameza vitu zingine kuavoid vitu like story mob, ama ukiongea mingi pia unajiharibia. So niliavoid nisipatane na wewe mahali ama tusigongane mahali. Unaweza nirushia nikasirike, nirushe and heshima tu kama mama sikutaka tubishane, that's all, but ni ile fear tu nilikuwa naona maliuka. Hata sometimes ulikuwa unakuja kwa Big Daddy, nashuka, naogopa tu hiyo, naogopa kukuface according vile uliongea, that's all, but sikushika sana.
Yeah, sasa nitakuja tupike kuku tusameane vizuri, si hii ya online. Hii ya online ni fake.
Karibu sana, karibu sana. Yeah, alafu kitu yenye Otuoma pia alisema according to him, ulifeel his situation mpaka ukalia Yes, akashindwa mbona ulirudi ukasema kitu kama hiyo.
And yes, I did.
And ni vile au kumuunderstand, ni mimi tu naweza msaidia in a way yenye hata mamake sistake haizi msaidia. You know, Otuoma amenitrust more than hata familia yake, so it's akiona sometimes napewa hizo trolls, ye mwenyewe pia furahi. But all in all alisema Nyako is a good person, ni vile tu maybe ni zile pressure za social media ama maybe sometimes anger inaweza fanya uonge ile kitu hufai kusema. And after hiyo tulikuja kukuunderstand, but hiyo hiyo fear hiyo fear, by the way, ni fear tu.
Yeah, I'm so sorry, Rael. I am not perfect.
Sikuwa nataka kugongana nawe mahali, yani nilikuwa nakuona uko hapa siingii, but ulifanya wacha niseme kama Henry sinililia. Nasema huu ni ule Nyako alikuja kwangu akalia tu kuona Otuoma. Nyako.
Kimgugu, we are sorry.
It is well, it is well.
We are sorry.
It is well.
Yeah, yes.
Nifungulie hizo minyororo mmeni.
It is well.
Ah, Nyako, by the way, mi sijakushikia anything. That's why Musa
Henry amesema alinifunga.
Henry,
I did. I did and right to this point.
Amesema. Alisema December nitalia machozi.
Kesho nakula pesa yako, si nigeuke kama I'm yeah, I didn't. Siku hold anywhere na imeisha kabisa. Nowhere kabisa, sikushikilia anywhere. I'm clean
Hata mimi Nyako.
right now.
Nyako sijakushikia anything.
Right now.
No, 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 no. Sijashika. Sijashika. Mimi niko sawa na wewe. Hata mimi kama kuna kitu nilisema mbaya ama mdomo iliteleza kukuhusu, I'm very sorry cause ukiwa na hasira you can say anything, unaona. Alafu you are one person mwenye unasaidia sana. You have a heart ile ya kusaidia.
Yeah,
And I'm very sure one day nitataka ile usaidizi yako.
yeah,
Cause as you all know, situation ya Otuoma ni something tuna manage. And to manage ugonjwa is very expensive.
yeah.
Unaona? So nilisema siwezi kakuongelesha vibaya.
Mwiti, can you stop it, Mwiti? Stop it, please.
Yeah, so nilisema siwezi ongea vibaya cause one day I might need you na saa hiyo nilisha kutukana ama nilishaongea vibaya.
Endelea.
That's why sikutaka hata kuongea vibaya juu yako. So mimi kwa hati yangu I'm very clean, sijakushikia mahali, Otuoma hajashika mahali. And anytime Otuoma na need help nitakuwa maybe nakuja kukuambia Nyako, Otuoma need this and this. As you all know, kumanage ugonjwa si rahisi. As in situation ya Otuoma ni financial, prayers, prayers, yani support ile ya love, care, hizo zote.
But generally financial kwa Otuoma ndio most, cause everything yake unabuy. So sigetaka nikosane na wewe, cause one day I know I will need you, or wewe you will need me.
Yeah.
Unaona? Yeah. So sina ubaya kabisa, Nyako. If nilisema anything wrong pia kwangu, I'm very sorry. Hii dunia tuna need each other. Hapa hii TikTok we need each other. Cause mimi kusema kweli,
Guys, hurt me, hurt me, guys. Yawa. Hurt me, hurt me, hurt me, please.
and Hapa TikTok ndo nimepata usaidizi kubwa sana, kubwa sana in terms of
TikTok is good if used well.
Very, yeah. Kuna watu wazuri TikTok na kuna watu wabaya TikTok.
Yeah.
Mimi generally the Otuomas wamepata usaidizi on TikTok sana.
Yeah.
Unaona? Like kama gari tulibaiwa na a couple kutoka Zimbabwe.
Wow.
Yes, these people waliona way back, I think June or July, nikiwa live niki request Uber and kulikuwa na baridi. Wakaona vile Otuoma amekaa kwa baridi, tunaongojea Uber nini, wakasema kwani government ya Kenya iwezi saidia mchezaji, iwezi saidia legend, mbona Otuoma ateseke movement yake, una hire tu gari. So sikujua ati wana plan something na bwanake.
Wow.
So the only thing aliniuliza, yeah, the only thing aliniuliza ni nani una trust sana, nikasema our best couples wenye walitusimamia kwa harusi.
Kuna watu wazuri.
So they panga kila kitu na best couple wetu, ndio kumbe walikuwa napanga gari. So from Zimbabwe to Kenya, these people wanatupenda sana.
Walitransport gari.
Yes.
Hey, si kuna miujiza.
Yes. As in, kuna watu wazuri
Yeah,
Wewe uliona
Nyako, watu ni wazuri.
very true.
200 lions zangu. Miujiza.
Nyako, kuna watu wazuri, watu tu wajui vile TikTok inasaidia, na kuna watu pia wabaya on TikTok.
Yeah.
Vile umesema ukitumia tu TikTok yako vizuri, so many people wako na ile hati ya huruma and wanahurumia Otuoma sana sana sana. Ndio mtu akubuyie hiyo gari, usione ni kama aliamka na akanini. Ni kitu amefikiria na bwanake, ni kitu ameongelea na bwanake, ni kitu amepanga. Yaani miracles zinafanyika njia zingine hata we mwenyewe uexpect, unaona? So pande ya unaona TikTok ilituletea gari.
Yeah. Even me, I have experienced hizo miracles.
Exactly.
Yeah.
So many. Kwanza wewe so many, unaona?
Yeah.
So for the Otuomas, yani I'm humble that God anatusaidia yenye natamani.
Sasa nani anampigia?
Sorry. Sorry, natamani tu Mungu afungue tu njia ya kufungua bwanangu, as in amponye tu. There is so much yenye the Otuomas wana receive from unknown people, yenye naomba tu Mungu from those unknown aguze tu bwanangu asimame. Unaona? As much as tuko na nyumba tulimaliza kujenga, tuko na gari tulibaiwa, sina that happiness ndani yangu because my hubby haezi tembea, haezi ongea, haezi fanya anything. Unaona? So na believe vile God analeta the right people kwa life yetu, na believe God ako kwa njia kutufanyia ile miracle tunaongoja.
Amen.
Amen, amen. So kwa hii life Nyako, usishikie mtu kitu, like vile wewe usema most of the time wewe umake two jokes na people take it serious.
Yeah, I don't keep things in my heart. No, I don't.
Exactly. Unaona?